Nimezungumza na Fei, ni binafsi nimezungumza naye sana jana juzi kwa kirefu. Tunaangalia namna gani kama tulivyosema ya kuboresha maslahi yake, ya kuongeza mkataba wake. Sisi tunafikiria kumuongezea mkataba. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini ataendelea kucheza Yanga. Kwa hadi hivi sasa Feisal Salum Abdallah Toto ni mchezaji wa Young Africans.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba tayari umesubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unasema ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembea katika channel hii. Usisahau kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia ya kuendelea kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza unashare nasi comment yako katika taarifa mbalimbali, basi usisite kutuendelea kutuandikia hapa katika taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa za JAhctive TV. Kubwa na la zaidi ni kutoa nafasi kwako kuendelea kuhabarika na kuburudika na taarifa hizi, lakini maoni yako na mchango wako tutautazama moja kwa moja. Bana, sakata la Feisal Salum Feitoto kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni kama tayari linakwenda kumalizika hivi punde, na hii ikiwa ni mara baada ya afisa habari ama msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ambaye amethibitisha kwamba tayari ameongea na Feitoto na Fei haondoki Yanga, atasaini mkataba mpya na ataendelea kuwatumikia wananchi na kuongeza mkataba pia kutoka ule mkataba ulioko ambao umesalia miaka miwili mpaka miaka 4 zaidi ambayo Feitoto ataongezewa. Kwa hiyo Haji Manara anasema ameongea na Feisal, na Feisal ameelewa na kutii hilo, na Feisal sasa anataraji kubaki kwa wananchi. Ni mengi ambayo tumeyashuhudia yakijiri siku ya jana, ambapo mojawapo ni kumwona Feisal akiandika barua ya kuweza kuaga wachezaji wenzake pamoja na mashabiki, lakini Young Africans nao wakaja wakajibu barua ya Feitoto ambayo aliandika kuaga. Feitoto katika ukurasa wake wa Instagram akaandika, asanteni, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, klabu yenye historia kubwa ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotutokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki na wananchi, moyo unakuwa mzito kuaga. Hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi, lakini pia kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilo budi hutendwa na hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana, daima mbele nyuma mwiko. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Feisal Salum Feitoto na akiwaaga wananchi, basi ikiwa ni tayari kwenda kuanza maisha yake mapya ya soka nje ya Young Africans. Lakini klabu ya Yanga ilikuja na kutoa majibu ikiandika waraka wake mkubwa, na hii ni taarifa kwa umma, ambapo klabu ya Yanga inapenda kutoa au kujulisha umma na wanachama wa klabu ya Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji Feisal Salum Abdallah zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba inaeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Jambo la tatu, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa kwa upande mmoja, bali kwa kujadiliana na pande mbili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Jambo la nne ni kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Jambo la tano, na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal Azingatie matakwa ya mkataba wake kama inavyoeleza katika mkataba huo. Lakini jambo la sita, klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni wa halali hadi ifikapo tarehe 30 ya Mei ya mwaka 2024. Pamoja na hayo, klabu ya Yanga tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tumeshaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia Mei 2024. Kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inaeleza kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambao ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Lakini klabu tayari imeshazirejesha fedha kiasi cha Tanzanian shillings milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti ya klabu kama kuvunja mkataba, na tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu za kikanuni za Shirikisho la Soka Tanzania TFF na zile za Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile ambayo inataka kumsajili mchezaji yeyote wa klabu ya Young Africans. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Young Africans, ikitolewa pia na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga mnamo tarehe 24 ya Disemba. Sasa baada ya hili, Haji Sunday Manara kama tunavyofahamu yupo Dubai kwa ajili ya likizo ya sikukuu, lakini ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii na kuzungumza mengi, lakini kubwa ni tayari amekwisha kuzungumza na Feisal na amemwambia aendelee kusalia Yanga na yupo tayari kufanya hivyo ikiwa ataongezewa maslahi katika mkataba wake. Huyu ni Haji Manara akizungumzia sakata hilo la Feitoto.
Tumezungumza na Fei, ni binafsi nimezungumza naye sana jana, juzi kwa kirefu. Tunaangalia namna gani kama tulivyosema ya kuboresha maslahi yake, ya kuongeza mkataba wake. Sisi tunafikiria kumuongezea mkataba. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini viongozi wetu ndani ya siku mbili hizi watamaliza huu mjadala. Ataendelea kucheza Yanga. Najua sisi sio wenyeji wa mchezo, kwa hiyo kwenye eneo la mapato tukijaa uwanjani, sisi tuna kubwa tunalolihitaji kutoka kwenu, tufaidike kwa sapoti yenu ili tuweze kupata points 3. Mabibi na mabwana, tunahitaji points 3 kuliko mapato. Tunahitaji tushinde hii mechi, tunahitaji tuendelee kumaintain nafasi yetu ya juu ya kuongoza ligi na hatimaye tuje kuchukua ubingwa wetu wa 28. Ladies and gentlemen, hii ni mechi ya do or die, ni mechi ambayo itaturejesha mchezoni. Kwenu wachezaji, let's focus na pitch, let's focus na dakika 90. Msihangaike na siasa za mpira zinazoendelea. Narudia, nyinyi mnatakiwa mpigane kwa ajili ya jezi ya Young Africans. Mcheze mchezo wenu, mimi nawaombea na nitaangalia mechi kupitia Azam App. Na jezi yangu tayari ni hii hapa, black. Nitavaa black. Hayo mengine ni siasa, kama nilivyosema, nilivyoandika jana na nilivyoendelea kuandika na nitakavyoendelea kusisitiza. He is not for sale at all. At all. Iwe $1 billion, iwe hela yoyote, hauzwi na ataendelea kucheza Yanga. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini viongozi wetu ndani ya siku mbili hizi watamaliza huu mjadala. Ataendelea kucheza Yanga. Ataendelea kuheshimu matakwa ya clubs nyingine kutaka wachezaji wetu kwa sababu ni bora, lakini lazima taratibu zifuatwe, na naamini kwa hadi hivi sasa Feisal Salum Abdallah Toto ni mchezaji wa Young Africans till pale ambapo sisi Yanga tutaridhika kumuuza, na kwa sasa he is not for sale. Twendeni kwa Mkapa tukachukua alama tatu, tukacheze kama mabingwa, tuonyeshe how Yanga is big.
Nipo hapa Istanbul, Turkey, na nimekaa hapa nasubiria muda wa mechi niangalie. Uzuri time zetu ziko sawa, sisi na Tanzania wote tuko sawa. Yaani muda wa sasa hivi wa huko nyumbani exactly ndio muda ulioko hapa. El Bugatti from Istanbul, Turkey.
Maoni yako ni yapi mara baada ya taarifa hii? Unaweza kutuandikia hapa komenti yako. Usisahau pia kuisubscribe channel hii, endelea kushare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.